Njoo. Queen Muna. Karibu. Huyu ni wako sasa. Huyu ni wako sasa. Chukua yeye. Chukua yeye. Kijana. Utatafuna sana mwaka huu. Kula kula tu, napenda kutafuna sana. Ovyo. Utakula sana mwaka huu. Unatafuna? Unajua nyama ni ya nani? Na unajua imetoka wapi? Maimuna. Wa kwako huyu. Miliki kabisa. Asipate mwanamke mwingine. Chukua yeye kabisa. Wako.
Baby. Wewe mwinjilisti. Eh? Hey.
Mwinjilisti.
Mwinjilisti. Mwinjilisti. Oh, naliona begi unabeba mwenyewe kanisani, briefcase, Biblia hapa, eh? Mwinjilisti, kiko wapi sasa? Kiko wapi? Umeingia kwenye mikono ya Maimuna. Mimi ndio Maimuna, huwezi kuchomoka. Kwa urembo ulionao huwezi kuchomoka. Nitakutoa tu. Utake usitake.
Mwinjilisti.
Ha! Ona sasa. Tushakuweka kwenye mikono yetu sasa. Huwezi kwenda popote, huwezi kwenda. Na ole, nakupa onyo moja. Ole wako nikikukuta na mwanamke wa aina yoyote yoyote yule, na kukata shingo yako na kumaliza.
Mwinjilisti.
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 Maimuna, nimeingia mjengoni. Hii nyumba naimiliki mimi. Mwinjilisti wangu, nafikiri tutabeba sasa wakati wa kubeba Biblia na kubeba ile begi kwenda unakokwenda, tutaenda wote. Mimi ndio Maimuna, mimi ndio Maimuna na mimi ndio mkeo. Huna mwanamke mwingine duniani zaidi yangu.
Valishe pete, hatuna muda. Kidole cha mwisho. Mwinjilisti.
Nafikiri hii ndio ishara ya kuwa wewe ni mume wangu. Hakuna mwanamke atakaye kuvisha pete wewe. Nitakumaliza kuanzia wewe mpaka mwanamke utakaye kuwa naye. Nitakumaliza. Na pia nimekuja kuhakikisha hii kazi yako, sijui mwinjilisti, sijui nani, sijui naonaga hata sijui unavaaje, sijui ukoje. Kwanza haupendezi.
Mwinjilisti.
Hivi umeona sisi tunavyovaa tunapendeza? Nafikiri na nimekuja kukubadilisha mwinjilisti. Hautakuwa mwinjilisti. Sasa tunaenda kufunga ndoa. Sawa? Mimi na wewe. Muangalie. Hana jipya. Huna jipya mwinjilisti.
Mwinjilisti.
Umeisha, umeisha.
Nachukia sana mwinjilisti.
Umeisha.
Natafuna sana kama
Kwisha kwisha mwinjilisti. Eh.
Ongea na kusikiliza.
Toka jana unapiga simu yangu, mbona upokei?
Ukishaona unapiga simu mtu hapokei, ujue yuko bize. Na niulizaje maswali ya kijinga namna hiyo?
Ukiwa na wanawake zako unakuwa kiburi sana wewe.
Kwa hiyo kama niko na wanawake wengine, kwa hiyo wewe inakusumbua nini?
Sumbue nini kwa upumbavu wako?
Sikiliza, sikiliza. Kwani mimi kukuchumbia wewe ndio sababu ya wewe kunipigia mara kwa mara? Mara unapiga, unapiga, unasumbua, unasumbua. Shida nini? Si utulie.
Wewe usijione utkeki wewe. Mimi mchumba wako wewe.
Huo uchumba isiwe tatizo, huo uchumba isiwe tatizo. Kwanza mimi nimeshatoa. Kwanza hapa penyewe hapa ni kama nawaza kuacha tu, kuvunja uchumba wenyewe.
Wewe unawaza leo? Mimi kitambo sana.
Maana sasa ushakuwa kero. Kwanza yaani wewe ni kero, kiufupi ni kero.
Nimekupa maisha leo nimekuwa kero.
Ah, tafadhali, tafadhali usinifokee.
Nikufokee wewe? Maisha ndio yanakufokea.
Na uchumba wenyewe inawaza kuvunja.
Hilo sio la kuwaza, fanya tu. Ovyo sana wewe, hela zangu urudishe. Mbona unakata umepiga wewe?
Saizi ni asubuhi na hilo unalitambua. Sasa unapokuwa unapiga simu, unapopiga simu alafu unakuta wengine simu hazipokelewi, basi uwe mtulivu basi. Wengine tuna mambo yetu hapa, saizi ndio tunaamka, wacha vichwa vipange mambo ya msingi.
Una mambo gani wewe? Kula kulala wewe.
Mwanamke gani unaonekana hauna future? Hata nikikuoa wewe si utakuwa ni furushi tu sana kubeba likipeto.
Future mwenyewe. Kwenda mwana kwenda wewe, unajikuta mtu sana wewe.
Uchumba wenyewe kwanza mimi nawaza kuvunja.
Ha?
Nasema navunja.
Eh.
Ninavunja.
Wewe si mwinjilisti wewe.
Pote ya pote, hata kama mimi ni mwinjilisti. Habari ya uinjilisti na habari ya maisha yangu haviendani.
Vunja.
Uchumba wenyewe navunja. Tunapiga simu unasumbua, unasumbua, unasumbua.
Vunja baba, vunja.
Safi, dada, habari?
Salama. Mzima.
Karibu.
Asante.
Aise. Karibu, unamtafuta nani?
Kuna kaka alikuwa anakaa hapa. Ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu. Kwa hata wakati nagonga nikajua ni yeye. Ila mimi ni jirani yako tu hapa. Naitwa Queen Muna. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Queen Muna.
Yes.
Okay, mimi naitwa Elisha. Yeah, karibu sana.
Asante, nimefurahi kukuona na nafikiri tutazidi kuendelea kuwasiliana na kuonana kwa sababu mimi ni jirani yako. Mengi zaidi nafikiri tutazidi kuyafahamu. Sio mbaya kwa sababu sijamkuta yeye, nimekukuta wewe. Nafikiri hata kwa kazi yangu utanifaa pia kwa sababu yeye kuna mambo ambayo tuliongea kuhusu kazi. Kwa nilikuja kumuona na nafikiri utanifaa.
Ha? Kumbe una kazi?
Na kazi.
Yeah.
Na kazi.
Mungu huyu. Sasa hapo umeshafika. Hata kama hujamkuta yeye umenikuta mimi. Hizo ndo kazi zetu.
Hamna.
Karibu ndani ili tuweze kuongea vizuri maana sasa umekuja na ajenda nzuri leo. Alafu unajua karibu ndani, karibu ndani, karibu ndani. Karibu ndani.
Asante. Kweli mimi naenda.
Asante.
Mwenyekiti wa Ntuma na katibu we, mwenyekiti wa Ntuma, mwenyekiti wa Ntuma na katibu we, mwenyekiti wa Ntuma. Mangelengele chani cha kunenuko cha mang'anda,
Mungu anasema jamani, Mungu anatenda. Chuma live. Nimeona kwenye ndoto alafu kimetokezea. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Ai, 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 ai. Ni mwaka wa kubarikiwa. Sasa yule mchumba wangu kile mchumba chembamba kile kuanzia sasa na block. Bwana muda wote ye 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 ye, upokee simu, haunijali, sijui nini, mambo mengi, yani malalamiko. Kwanza yule si amekosa lishe. Kwanza alizaliwa njiti yule. Ndio maana nasemaga watu wembamba moyo upo karibu na ngozi. Itakuwa hii ngoma ndio yenyewe. Lakini sasa namfuata mchungaji. Naambia mimi uchumba na yule binti basi. Pata chumba kile siwezi kuacha. Acha hiki chuma hiki. Naoa huyu. Haiwezekani uone kwenye ndoto alafu muda huo asubuhi live mzigo huu hapa. On the way to pastor. Naenda kwa mchungaji.